Sikia hivi karibuni Romy ulikutana na Uchebe, is it true? Kwa Mama Dangote na mliongea?
Oh my God.
Kwa Mama Dangote nyumbani kwake.
Yes. Kuna mtu aliniambia niongelee hiyo ya na mlikaa chini mkaongea mkamaliza tofauti.
Baby.
Kwa Mama Dangote wapi?
Baby. Baby. Umenicheat.
Sasa mimi nimekuchiti vipi?
It's not cheating, it's just making peace.
Kwa Mama Dangote ni wapi?
Sija.
Yaani nyumbani kwa Mama Dangote kwanza mimi sipajui.
Okay.
Mimi mara ya mwisho nimekutana na Mama Dangote nilikuwa nimeenda kupiga picha kwenye sherehe na yeye alialikwa hiyo sherehe. Lakini pia hata tukupata muda wa kupiga story kwa sababu alikuja kama mgeni mwalikwa, mimi nilikuwa kwenye kazi za kupiga picha.
Kwa wewe na Uchebe hamjawahi kukutana
That's the last time. Tunakutana kila siku.
na mnaongea?
Hatujai kuongea.
Kwa nini hamuongei? I
Sasa
Kwa sababu sasa
think kila mtu ka move on nice na maisha yake
Diva.
hatuongei kwa sababu hatujawahi kuongea.
kabisa.
Sasa mtu hatujawahi kuwa marafiki tu kwamba tunaongeaga, haijawahi kutokea.
Hasa kipindi kile mlivyokuwa mnarushiana maneno pia mlikuwa hamjawahi kuonana.
Hatujawahi sisi, yani kuonana tunaonana lakini hatujawahi kuongea, yani hakuwahi kuwa rafiki yangu wala sijawahi kuwa rafiki yake.
Kwa hiyo mkikutana unakuwa kwenye situation gani?
Ni kama tu mtu ambaye kwani ukikutana na mtu ambaye humjui unakuwa katika situation gani?
Yeah, ku mind my business.
Yeah.
So you do the same?
Yani kwamba tu yani kwamba ni mtu ambaye yani tukikutana ni kama mtu ambaye anijui simjui. Kwa hiyo kila mtu anafanya vitu vyake. Kwa sababu mimi nakutana naye kila siku kwa sababu ofisini kwangu na kwake ni kama nyumba mbili tu.
Like, so peaceful way iko njia ya amani. Na amani, yani hamna ile kuangaliana, kunyaliana, hamna.
Hakuna, yani hakujawahi kuniangalia vibaya, mimi sijawahi kumwangalia vibaya. Na sometimes nilikuwa naenda kuosha gari karibu na ofisi yake kabisa. Yani hakuwahi kutokea tatizo.
Bora umeelezea, maana aliyeniambia I was like, really? Hiyo nilikuwa sijui, nitaiuliza.
Watu tunajua sometimes wanaweza kuwa wanaongeza chumvi katika story. Mtu akikupa story iangalie sana, afu baadaye ndio uje kuifuatilia. Yeah.
Shishi, inasemekana wewe ni mkorofi sana kwenye ndoa.
Nani kasema?
Watu kwenye social media na mimi ambavyo nimeorganize vitu nikasema nitaliuliza pia kwamba Shishi, subiri kwanza, wanasema wewe ni mkorofi, ni mtu rahisi pia kumpiga mume wako, kurusha vibao, yani ile mwanaume utaniambia nini, mimi ndo Shishi baby, eh?
Wa kina nani au ni watu? Sasa unajua hey.
Alafu na hela na kila kitu.
Oh my God.
So you're so controlling when it comes to your husband, is it true?
It's not true. Sio kweli. Unajua iko hivi. Watu wanavyonifikiria tu kama vile mimi ambavyo tayari nilikuwa ni labda tu hard worker, you know. Maisha nilopitia way back, changamoto zangu za kimaisha zilivyokuwepo mpaka sasa, aina ya wanaume nilopitia nao pia. Kiukweli mimi sio mbabe, ila kuna sometimes you know it's happen, lakini it's not kwamba labda ndio maisha yangu.
Yeah.
Yani kuna, yani sijui labda baby, can you express yourself about me a little bit?
Okay, yeah, can you express? Umwelezee mke wako unavyokuwa naye.
Uelezee, alafu baada ya kuongea haya afu aelezee.
Katika kuelezea, naomba kwanza unieleze pia nani anakuwa kwanza kuamka na nyumbani Shishi anakuweje? Ni mwanamke ambaye atakuangalizia maji ya kuoga, atakwambia chai hapa kitandani, kwa sababu tuliona na kukata kucha, showing some love, and it was like amazing. Sio kila mwanamke ana huo muda sasa hivi, lakini yeye, she's an entrepreneur, she has a big name and she's doing that part ya wife material when she's home.
Oh yeah. Yeah.
So kwako wewe yuko hivyo hivyo just for social media?
Kwenye swala la kuamka kwanza nisiwe mwongo, mimi ndo nawahi kuamka kuliko yeye.
Okay.
Lakini sasa mimi nikiwa nimeamka na kwa niko pale pale kitandani waga stoki, naanza kuchezea simu. Kwa hiyo sasa nikianza kuchezea simu makelele ndo anamwamsha na yeye sasa. Kwa akishaamka ndo anaanza kufanya vitu tofauti tofauti, labda kama kuandaa chai na nini. Yeah.
Nini?
Say something baby. Nikiamka kwanza naenda wapi kabla sijainuka kitandani?
Unaenda wapi vipi? Mimi naonaga tu ukiamka waga unashukuru Mungu, unaenda wapi vipi?
Nikishaamka nikishashukuru Mungu nakuja wapi?
Lazima aje alale kifuani.
Oh. That is so lovely.
Yeah.
And how do you feel akiwa analala kifuani kwako?
Yeah.
Lazima akiamka pale ashukuru Mungu, afu lazima alale kifuani hivi kama dakika 45 hivi. Sasa bila kuamka.
Kwa huo unajisikiaje kama mume?
Najisikia vizuri kwa sababu nahisi kama mke wangu akiwa amenilalia kifuani kama rais yuko salama zaidi.
Lovey dovey.